I think M23 na Congo. Nikienda pale Congo nikirudi tena side hii ingine nasema kama Kenya tuko na abduction. Nchi zote zinaangalia. Tukirudi pale Congo tunapata tuko pale na M23 na tuko na jeshi lenyewe. Na tuko na yule mwenye anataka kusimama kiti ya AU, Raila ndiye anataka kusimama AU. Swali iliulizwa Simbo, kama abduction inaendelea hapa, uende Congo, vita zimechacha huko, anaweza hii kiti wanaweza kubalia asimame, atamaliza aje hiyo mzozo? Mimi nataka kujibu hivi. Congo tuko na hapa Kenya tuko na Bandus wenye walitokea Congo, na kutoka kule Congo tukakuja hapa, zile vita zilianza tukiziacha huko, tumekuja sisi wenyewe hapa, vita bado ziko Congo. Ukitoka pale ukikuja saa hii unapata saa hii Raila anataka kusimama AU, lakini vita zenye ziko pale waweza wakasuluhisha. Na hii M23 si ati imeletwa na Kongo yenyewe. M23 imechukuliwa na Rwanda. Juu pale Rwanda wana claim kuna shamba yao. Vile hapa Kenya unasikianga Uganda inasema mpaka pale nini Naivasha, shamba yao inafika pale Naivasha, hiyo ndio mpaka. Ndio unasikia Kongo na Rwanda wanasema shamba yao inafika pale pale Goma. Ndio ulipata hao watu vile waliingia wakiwa na force, wakaamua wakapiga wakapiga mpaka wakafika pale Goma kwa city, hapo city, na wakachukua kuchukua Raila Amolo Odinga, yeye ndio anataka kusimama AU. Yeye ndiye angekuwa kwanza kwenda kusuluhisha pale, angeitisha hao rais. Sasa anataka kampeni juu unasikia rais wa Kongo, rais wa Rwanda, kuna mkutano waliitwa wakakataa kwenda juu ya hizi vita zenye unaona hapa. Sisi hatutakuwa tunakaa sisi kama Wakenya ati kazi yetu watu wakipigana vita huko wanakimbia wanakuja wanarundika hapa Kenya. Wakirundika hapa Kenya, wao ndio wanakuwa watu wa maana kuliko sisi Wakenya wenyewe. Unapata mpaka UN
Jawa. Burudia hapo.
inakuja inalipia watu wenye wametoka nchi zingine, watu wanalipwa, lakini unapata vita zimefanyika pale Kongo, watu wanakimbia mbio wanakuja hapa Kenya. Sisi tunaonekana sisi si watu, wale ndio wanaonekana ni watu. Wewe unatafuta kazi upati, lakini unapata mtu ametoka nchi nyingine anakuja Kenya, yeye kazi yake ni kukaa tu, mwisho wa mwezi ikifika UN imemwekea pesa. Wewe unatoka unaenda kwa muhindi tena, UN inalipia huyo mtu nyumba, inamfanyia kila kitu. Huyo mtu ako na wholesale, ako na mpaka na ako na hardware. Ukienda kumfanyia kazi anakunyanyasa na pesa si hata ametoa jazo. Wanachukulia advantage. Vitu zenye zinafanyika wapi Kongo?
Endeni wewe. Enda nyumbani. Enda nyumbani.
Mimi nataka kuambia hivi, nataka kusema hivi,
Amka.
na ni kitu inauma. Mimi naambia Raila kama hii kiti kama utaanguka, anguka, ni kama utapita. Hatutaki kuona hizo ujinga zenye tunaona nchi zingine zikipigana vita, watu wanakimbia wanakuja hapa Kenya, halafu sasa hapa Kenya wakikuja, wao ndio wanaheshimika kuliko sisi wenye tuko hapa. Wanaishi maisha mzuri yenye wewe mwenyewe huwezi ukaishi. Ukienda kama hapa Nasra, enda Nasra, enda hapa Patanisho, watu wamekaa ni wa Kongo na wa Sudani. Sasa hivi ukienda Sudani sasa hivi tunaongea sasa hivi, Sudani vita ziko huko zimejaa. Bado wanapigana. Unapata wanakimbia, wanakuja hapa, wanaenda wanapatiwa ID ya migration, wanakaa nayo. Every end month huyo mtu analipa pesa. Alafu unapata huyo mtu anakuja hapa na kwaras ile mbaya sana. Sana sana hao wa Sudan. Hapa Peace unapata na mtu anakaa na Egypt yake, anataka kwara. Na huyo ni Msudani. Biashara zenye wewe unafaa ufanye kama wewe Mkenya mwenyewe, huwezi ukafanya. Wenye wanafanya sasa ni wakina nani? Ni Wakongo. Ndio wanatoroka kwa vita, wanakuja kufanya nini hapa? Hiyo kitu ndio mimi siwezi nikakubali kusema ati natetea nchi zingine. Mimi hata nataka kuambia Rais Ruto ajiulize swali moja. Kuna wasichana wako Saudi Arabia, kuna wasichana wako Lebanon, kuna wasichana wako nini, wako Qatar. Kuna saa hii watu wenye wako nini US Wanatolewa pale nini Saudi Arabia, mtoto wa mtu anateswa, anafungiwa kwa nyumba bila kukula. Lakini unapata Waarabu wakikuja hapa Kenya wanataka kuumiza sisi wa Kenya. Mtu anatoka kwa nchi nyingine anakuja kutesa wewe, na wewe ukitoka ukienda kwa nchi yake uwezi ukatembea. Sasa hii toka hapa enda Sudan, tuone kama utatembea. Toka hapa enda Kongo, utatembea wapi? Enda hapa Burundi, katia msichana wa Burundi, heri ufungwe maisha kuliko kukuwa unatembea. Lakini wakahapo wanauza kahawa, wakahapo wanafanya kila kitu, lakini wewe Mkenya hauna freedom kwa nchi ya mtu ya watu wengine. Wewe uko tu na freedom ukiwa kwa nchi yako, na hii nchi yako yenye uko na freedom bado tena unakuwa abducted. Wewe niulize, kuna Mkongo amekuwa abducted hapa Kenya? Hajakuwa. Kuna Mburundi amekuwa abducted? Hajakuwa. Lakini wewe Mkenya baada ufurahie nchi yako, wewe baada ya kufurahia tena wewe ndio utakuwa abducted. Lakini na unapata Mkongo na kahawa tena anapita na kuuliza kahawa ya 20 bob na 20 bob. Bwana, kuna vitu zingine mimi nataka kusema ukweli. Hakuna haja. Juzi nimeona rais wetu mwenyewe mwenye anajiita ni rais, ati Ruto anakuja anapigia president wa France simu wasuluhishe mgogoro yenye iko pale nini Kongo, na hapa abduction imemshinda. Wewe unasuluhisha vitu za watu wengine. Sasa hata wewe tu mwenyewe jiulize, wenye Wakongo wangapi wameingia hapa Kenya saa hii juu ya hizo vita? Tunajijua Wakenya sisi hatujui. Wanakuja na container, wakikuja na container wanaletwa kama mzigo, wanakuja napiga pale Uganda, wanateremsha, wanakuja hapa, wanaanza kuuza hizo manini za simu, hizo makava za simu. Na wewe Mkenya mwenyewe mwenye huko uweze ukafanya hivyo. Wewe uko kwa nchi yako, uko tu na wasiwasi. Anytime unaweza ona tu Prado na nini Subaru inafika hapo unawekwa ndani. Lakini Mkongo ako free. Hakuna siku yenye utaenda kwa nchi nyingine utembee ukiwa free, my friend. Saa hii vile tunasema hivi. Saa hii kama nini Kongo pale. Umesikia juzi Watanzania wenye anapelekanga wa matrela walishikia pale. UN ilifanya nini? Suluhu Hassan alifanya nini? Alienda akawaokoa, akatuma jeshi. UN ikajiongeza, wakaokoa wale watu. Kama jeshi ya Kongo yenyewe ndio imeogopa mpaka inaacha silaha inaenda kuwa refugees kule Rwanda. Tunajua hata ni wangapi wako hapa saa hii. Kongo yenyewe tunajua vizuri Kongo.